Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa mbele, habari picha nasema Simba kuipa Yanga ubingwa. Huku habari picha ikimuonyesha Fadlu Davids, na hii ni mara baada ya hapo jana kushinda ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya TMA katika kombe la CRDB. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo, huku kila kusema ni lile tukio la kugomea dabi ya Kariakoo. Je, Simba itaipa Yanga ubingwa? Ikumbuke kuwa Yanga anazitaka alama tatu baada ya kufika uwanjani na Simba kutoripoti uwanjani, hivyo watu wanasema je, Simba ataipa alama Yanga ama inakuwa namna gani? Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia ripoti ya mvuta Faisal Msimbazi ni kwa namna gani? Nenda kasome. Je, stori za Faisal kwenda Simba Sports Club ni za kweli ama ni tetesi? Nenda kasome ni ripoti ipi ambayo imemvuta Faisal kuelekea Msimbazi. Lakini pia Yanga dhidi ya Coastal Union, njooni muone leo pale KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam majira saa 10 kamili jioni. Young Africans watakaribisha Coastal Union katika kombe la shirikisho la CRDB. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia UEFA leo Jumatano, Atletico Madrid akiwa nyumbani atamkaribisha Real Madrid majira saa 5 kamili za usiku. Ikumbukwe aggregate Madrid yuko mbele kwa mabao 2-1 dhidi ya Atletico. Nini kitafuata? Tusubiri dakika 90 za mchezo huo. Lakini pia Arsenal dhidi ya PSV majira saa 5 kamili usiku uwanja wa Emirates. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Arsenal alishinda mabao 7-1 akiwa ugenini na safari hii yuko nyumbani, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini gazeti la Uelekeo Sport habari kubwa nasema Mo Dewji asema anataka Simba ing'ae kimataifa. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba Sports Club akisema anahitaji Simba ing'ae kimataifa zaidi kwa sababu kule ndivyo jina linakuwa kubwa na mapato yanakuwa ni makubwa na title ama status ya timu inapanda kweli kweli. Ikumbukwe pia Simba jana wamefunga TMA Stars mabao 3-0 na kutinga hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Mwakinyo bado asota lupango ni kuhusiana na zile tuhuma za kumpiga yule kijana ambaye Mwakinyo alidai kwamba ni mwizi, ameiba nazi kwenye eneo lake na kumchezeshia kichapo, jambo ambalo serikali iliweza kumkamata na kumweka ndani kwa ajili ya mahojiano zaidi. Lakini pia Yanga na Coastal Union kumaliza ubishi leo pale KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Lakini pia Singida Black Stars ya hamia Tanzania kwa raha, na hii ni mara baada ya bodi ya ligi kutoa taarifa ya kuufungia uwanja wao wa CCM Liti pale Singida kwamba kuna baadhi ya vitu haujakidhi viwango, hivyo urekebishwe ama ukarabatiwe. Ukishakamilika watu wakathibitisha kwamba uwanja uko sawa, basi watarudi. Kwa hiyo saizi mechi za Singida Black Stars zitachezwa Tanzania kwa raha pale Babati. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Niseme sina la ziada leo, uwe na siku njema kwelikweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.